Karibu katika mwendelezo wetu wa simulizi ambayo inaendelea kwa sasa katika simulizi za Dizo, ambapo tupo katika sehemu ya pili ya Karibu kwenye Huzuni Yangu. Ilipoishia wiki iliyopita, tuliona namna ambavyo ilikuwa namna hii. Sawa, itakuwa hivyo, asante, alijibu mhudumu yule akianza kumpa kisogo George. Samahani binti, jina lako umesema unaitwa nani vile? Aliuliza George huku akilitafuta tabasamu lilipo kivivu, akalipata huku akiendelea kumtazama usoni mhudumu. Naitwa Ashura, alijibu na kuiachia tena tabasamu lake lile lile lisilochuja. Safari hii aliongea taratibu akimtazama usoni George. Akiwa anataka kuongeza neno lingine, sauti ya mtu anayemjua inapenya kwenye masikio yake ikianza kuongea namna hii. Kumbe huo ndo mchezo wako. Sasa kama ulikuwa unajua una tabia hiyo, kwa nini uniambie nije? Hapa tunaendelea. Utulivu mkubwa ulikuwa kwenye hoteli ya Lutilage. Wateja wengi katika eneo hilo hawakuwa wamekaa karibu karibu, bali walikuwa ni wachache ambao walikuwa wamekaa kimafungu mafungu, huku kila meza ikiwa na watu wasiopungua wawili, watatu, na meza iliyokuwa imechangamka sana ilikuwa na watu watano waliokuwa wakila na kunywa vile wapendavyo. Mwanzo wa weekend kwao ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kula nyama choma, hasa ya mbuzi. Kila mmoja alikuwa na pande lake mkononi akipambana nalo kulimaliza ili aongeze pande jingine. Ilikuwa ni bandika bandua na muziki laini ulikuwa unasikika kwa mbali. Ilikuwa hivyo kwa kila meza, huku vinywaji tofauti tofauti vikiwa vimetulia juu ya watu wakiendelea kufurahia maisha. Hali ya hewa iliwapa ruhusa kuendelea kula vitu vya moto ili waongeze joto kwenye miili yao. Ilikuwa hivyo tu basi. Maisha yalikuwa yanaendelea na sauti iliyokuwa inakuaruza kwaruza kutokana na hasira ilichanganyika na kwikwi hiyo iliwashtua waliokuwa jirani karibu na meza aliyokaa George. Hivyo waligeuka na kutazama kipi ambacho kilikuwa kinaendelea na sababu ipi ilimpa nguvu huyo mzungumzaji kuwa kwenye hali hiyo. Macho yote mawili yalimtoka George. Alikuwa anamkodolea yule mtu aliyekuwa akiongea kwa sauti kali, akizidi kuwasogelea pale walipokuwa. Alistaajabu na kile alichokuwa kikisikia, kwa kuwa alichagua eneo la kukutania hakuwa yeye, hivyo kila kitu kwake ilikuwa ni kigeni kwenye masikio yake. Kwa upande wa muda, anakumbuka ni yeye alimsisitizia sana, inakuwaje haya yote yawe upande wako? Hakunyanyua kinywa chake kusema neno lolote. Alimtazama binti yule ambaye aliongeza hatua kufikia pale walipokuwa mezani na mhudumu wa Ashura. Nywele zake kichwani hazikuwa ndefu, ulikuwa ni mtindo wake siku zote, na mara nyingi alikuwa akipenda kuwa hivyo. Nywele zilikuwa fupi kama Flavian Matata, mmoja wa wanamitindo maarufu Bongo na kimataifa. Wakati mwingine marafiki zake walikuwa wanamuita Flavian. Mwanzo Irene alikuwa analigomea hilo jina, lakini mwisho akalizoea na kulikubali. George, nakuuliza wewe, naona wewe pia unanishangaa mimi, kulikoni? Niambie, sababu ya kuja hapa mapema ilikuwa ni hii ya kuzungumza na hawa wanawake zako, ama ilikuwa ni kwa ajili yetu mimi na wewe? Alihoji Irene. Hapo George ilibidi aachie kwanza tabasamu, kisha akamtazama usoni ya Irene. Akanyanyua kinywa chake na kusema, ila ilipaswa uje kwa utaratibu wa Irene. Umesahau namna ulivyoniambia kwamba huwa hupendi kelele, ndio maana ukachagua eneo hili. Sasa mbona kile ambacho hukipendi unahitaji kuwafanyia wengine? Alihoji George kwa upole. Mhudumu aliona isiwe kesi, alianza kuondoka taratibu kwenye eneo hilo ili aepushe shari, kwa kuwa alitambua heri nusu shari kuliko shari kamili. Akaanzisha mwendo kuelekea sehemu yake ya kazi. Ehe, wewe, njoo hapa, njoo hapa. Unakwenda wapi sasa? Njoo hapa, njoo, njoo, njoo haraka, aliongea Irene akimuita mhudumu. Sasa mbona unamuita kama ugomvi huyo binti? Amekukosea nini?
Alihoji George. Ah, nimeshajua kwamba umeamua kumtetea sasa huyo mwanamke wako. Nilikuona aliondoka ukamuita, akataka kuondoka ukamuita tena. Sasa mimi kumuita unaona ni ugomvi? Alijibu Irene. Wakiwa kwenye majibizano hayo, anakuja rafiki yao Kevin ambaye anaungana nao kwenye meza, huku akianza kuzungumza habari nyingine kabisa tofauti na zile walizokuwa wanafikiria. Hii mvua kubwa mwaka huu itakuwa kubwa sana. Unaona namna ambavyo wakazi wa Njombe wanaendelea kupanda miti. Hii inapaswa kuwa endelevu kila kona, itafanya Tanzania iwe ya kijani daima, aliongea Kevin. Mvuruga mada sasa kaja wakati wake. Karibu sana Kevin, naona ulikuwa unatuchora tu hapa, tumekaa basi wewe unakuja. Acha ujinga wako, sisi tunaendelea na mambo yetu, aliongea Irene huku akiachia tabasamu. Kevin aliwatazama marafiki hao kisha akamuita mhudumu wa shura na kumwambia awaletee vinywaji pamoja na nyama choma, bili itakuwa yake, afanye haraka kabla hawajachanganya mada haraka kwa muda huo. Mhudumu alikwenda jikoni na kurejea akiwa na pande la mbuzi paja moja limenona, akaliacha mezani na vinywaji. Hapo angalau kidogo Irene alianza kupunguza ile hasira yake na kuketi kwenye kiti. Muda huo Kevin akaanza kuondoka taratibu, huku akiwaacha wawili hao wakiwa wamekaa mezani pamoja, kila mtu akimtazama mwenzake kwa jicho la kuibia. Kwa namna walivyonitendea leo, sikutarajia, licha ya kwamba nimekawia kuja hapa, sikai hata kama ni mimi nilichagua eneo hili, ninaondoka. Baki na mhudumu wako, aliongea Irene, wakati huo akibeba mkoba wake mkononi akiwa tayari kwa kuondoka. Hii ni sehemu ya pili ya Karibu kwenye Huzuni Yangu, imeandikwa na Lunyamadizo Mliuka, Dizo Click, a boy from Njombe. Tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya tatu.